Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi kuelekea kwenye album mpya ya Harmonize, kuna vitu ambavyo watu wengi walikuwa labda hawafahamu. Msanii gani ambaye anafanya vizuri katika platform mbalimbali, au sio? Hapa anazungumzia YouTube, kuna kwingineko. Sasa tunaona kuna rekodi ambayo Harmonize ameweza kuiweka sasa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, naweza kusema hivyo, ni kwamba ameweka wazi kwamba yeye ndio ni msanii ambaye kiukweli anafuatiliwa zaidi katika mtandao wa YouTube. Sasa basi, before the album, yani kabla ya album mpya ya Harmonize, Harmonize ameweza kuachia kitu ambapo tunaona hapa ni most watched artist on YouTube Tanzania in 2025. Sasa unajua hii chati ni ya wasanii ambao wametazamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwaka huu 2025. Yaani unajua labda uko ufahamu ni kwamba kuhusiana na wasanii waliofanya vizuri katika mtandao wa YouTube mwaka huu 2025, au sio, Tanzania. Naweza kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya vizuri, lakini pia ameweza kuwapiku wasanii wengine kibao, ambapo tunaona kwa mwaka huu yeye ndiye anayeweka rekodi hiyo, na inaonyesha wazi kabisa kwamba ni moja ya msanii ambaye kiukweli anafanya vizuri na anafuatiliwa vizuri katika mtandao wa YouTube, kwa sababu ukitazama vizuri tunaona hawa ni Nairobi Gossip, au sio? Hawa ni Nairobi underscore gossip underscore club. Kupitia ukurasa wa Instagram bana, wameweza kudondosha hiyo list bana, ambapo tunaona wameweza kuiweka hiyo chati, au sio, kupitia ukurasa wa Instagram ambao wameweza kusema kabisa kwamba wasanii waliofanya vizuri katika mtandao wa YouTube 2025. Sasa hapa kuna nchi mbili, kuna Kenya na Tanzania. Mimi nitabezi sana Tanzania ambapo ndo Harmonize ameongoza. Alafu nitakuletea pia habari nyingine kuhusiana na kitu kilichotokea baada ya hii list kutoka. Tunaona kila mtu ameamua kujipakulia minyama mwenyewe, au sio? Sasa Harmonize akaposti kwa upande wake ambapo ni most watched artist on YouTube Tanzania in 2025, kwamba msanii ambaye ametazamwa zaidi Tanzania katika mtandao wa YouTube mwaka huu 2025. Yaani sasa hivi nazungumzia leo ni tarehe 11 Agosti 2025. Kwa hiyo hapa nazungumzia msanii ambaye kuanzia tarehe 1 Januari mwaka huu mpaka sasa hivi anayeongoza ni nani? Haya. Namba moja ni Harmonize ambapo amefikisha idadi ya viewers milioni 58,200,000, yani tangu mwaka huu uanze. Artist ni Harmonize ambaye anashika namba yake moja, lakini pia namba mbili ni Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya viewers milioni 54.1, lakini pia namba tatu ni Marioo mwenye jumla ya viewers milioni 51.3 katika mtandao wa YouTube. Namba nne ni Mbosso Khan mkali wa Power ambapo ameshika jumla ya viewers milioni 43.6, lakini pia Zuchu akishika namba tano, msanii pekee katika top 5 akiwa na jumla ya viewers milioni 40 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia Rayvanny tunaona ameshika namba sita akiwa na jumla ya viewers milioni 28 na laki sita. Haya, tunaenda namba saba ni Mfalme Ali Kiba ambaye ana jumla ya viewers milioni 23.8, lakini namba nane imekwenda kwake Jux ambaye ana jumla ya viewers milioni 20.8, lakini pia tunaona Jay Melody akiwa na jumla ya viewers milioni 19.1. Namba 10 ni Nandy Huyu ni mwanamke mwingine akiwa na jumla ya viewers milioni 17.2. Kwa hiyo nitaanza na namba 11 mpaka namba 15, ambapo hapa kuna Divoice na jumla milioni 17.1, Darasa milioni 15 na akishika namba 12, namba 13 Fally Ipupa kutokea Kongo anakimbiza sana Tanzania akiwa na jumla viewers milioni 12, lakini pia Israeli Mbonyi mwenye huyu ni nadhani ni msanii underground ambaye ana jumla ya viewers milioni 11, lakini pia Chris Brown akiwa na jumla ya viewers milioni 11.3. Hiyo ni kwa Tanzania peke yake. Sasa tunaona hii peji wakasema Kenya most watched YouTube artist versus Tanzania most watched YouTube artist 2025. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba ni vita juu ya vita, kwamba hapa bwana tunaona kwa upande wa huku upande wa Kenya sasa Diamond anaongoza, yani Wakenya wanamfuatilia sana Diamond, lakini pia namba 2 ameshika Harmonize. Kwa unaona kabisa kwamba ni battle ya hatari sana. Sasa tunaona kaandika it's high time Kenya to support their own BF na Tanzania kila siku na bado mna support mziki yao hivi bana, kwani Kenya mna wasanii kwa nini hawasupporti vya kwao? Mwingine akaandika kwamba wewe admin uache kujiundia listi zako sasa, number 1 BN, 2 Toxic, hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba I'm surprised is he listen to Chris Brown. Hey. Mwingine anasema Otile Brown hapa ni wapi? Hey, hapa ni wapi? Mwingine akasema mbona siko kwa listi na sauti ya Warasta ndio kusema. Mwingine akasema kumejaa vienyeji Kenya. Who even listen to Suju, yani Zuchu, ah, whatever. Niliwasha server ya YouTube ya Kenya iko mkadhani niko jaba. Mwingine sema running all day long. Mwingine akaandika watu wa ushago ndo wana promote Diamond na Harmonize, kwamba watu wa ushago yani watu wa kijijini. Ukienda Kenya kuna kauli wanasema kwamba umetoka ushago. Ushago maana yake umetoka bush, yani umetoka kijijini. Mwingine akaja hapa akasema nilijua maninja wana fake music test. Hapo I'm a Kenyan but fire Tanzania to the top. Mwingine akasema na vile huwa mnajifanya hampendi bongo music. Ule backbencher wa Tutam hayuko. Mwingine akasema mi hii mbogi ya bongo bana chachisha ufala. Mwingine akasema I'm from Buruburu Nairobi Tanzania music test, kwamba music Tanzania ina test sana. Mwingine sema hata hivyo mbona sisi tunamsikiliza sana BN huku TZ, tukimsikiliza BN nyie mnatakiwa kusikiliza Marioo Mbosso na Jay Melody ndio twende sawa. Kwamba kuna wasanii wanne inabidi wasikilize. Hawa ni akina nani wanasikiza bongo sana hivyo? Kwamba ni akina nani ambao wanasikiliza sana bongo hivyo. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.